Kukagua ujenzi wa daraja letu la Tanzanite. Nanyi waandishi wa habari mmejionea kasi na ufanisi mkubwa unaoendelea katika ujenzi wa daraja letu la Tanzanite na muunganiko wake wa barabara inayotoka kuelekea Aga Khan pamoja na inayotoka kuelekea Coco Beach. Hapa tulipo, kwa mujibu wa ratiba, wajenzi wetu wameenda siku 3 mbele. Maana yake tuko mbele ya wakati, hatuko nyuma ya wakati. Sababu mojawapo, wameamua kufanya kazi na kazi inafanyika usiku na mchana. Kwa tunawapongeza wakandarasi, mshauri wa mradi na wizara kwa ujumla kwa usimamizi mzuri wa daraja letu na miradi yote inayoendelea katika mkoa wa Dar es Salaam. Furaha kubwa nyingine ni kwamba 80% ya mambo unayoona hapa yanafanywa na wazawa. Manake wazawa wengine hawajakwenda chuo chochote, lakini wamefundishwa na ndio wanaosuka ya manondo na kufanya maajabu tunayaona. Tafasiri yake mbili kubwa. Moja, Watanzania tunaweza kama rais wetu anavyosema, na tunaweza kwa vitendo kweli. Lakini la pili, fursa za ajira zinaendelea kupatikana kupitia miradi mikubwa iliyoasisiwa na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Wengi walikuwa wanafahamu hili daraja tunalotembea sasa hivi ndio daraja lenyewe, na wakawa wanapita wanasema daraja limeshakamilika. La hasha, daraja ndio linajengwa sasa. Na mfahamu ya kwamba Watanzania wote watakao wanapita kwenye daraja hili la Tanzanite, daraja la eneo la Salenda, tutakuwa tunatembea juu mita 9 kutoka usawa wa bahari. Maana yake piga mahesabu maji unapoyaona, alafu hesabu mita 9, itakuwa juu sana. Na ziko nguzo zingine zinakwenda mpaka mita 70, na mwenge wetu ukiwa juu, ikiwa ni ishara ya uhuru wa Watanzania. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Dr. John Pombe Magufuli, tuendelee kuchapa kazi ili mapato yetu yaendelee kujenga miundombinu endelevu kwa manufaa ya Watanzania wote.